Ndugu mtazamaji wa Clever Flash TV, mimi mtangazaji wenyu Dhahabu Nyeusi. Niko hapa kwa mkurugenzi hapa, nilimfuata kwake tena nikamstukizia. Sijui kama ushawahi kumuona, hasa leo tunamleta hapa kwenye Clever Flash TV ili umsikilize vizuri kimakini. Jambo ndugu,
Jambo sana mhariri.
sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni Fredi Mdeba, ninakuwa mratibu makamu wa shirika jipya la kiraia.
Fredi Mdeba, tuliona tangazo mulitia kwenye marezo sosio mpaka kwa malupango fulani fulani mulibandika ya maandamano ya siku ya kwanza, lakini tulisikia maandamano hakuna tena. Ni sababu gani?
Asante asante ndugu mtangazaji, acha kwanza tupréciser na tushukuru kwa hii aliko ambayo mmetupatia sisi kama shirika jipya la kiraia, na tueleze raia kibagaunaga kisa cha maandamano ambayo tulikuwa tunatia siku ya kwanza tariki 23 ambayo leo après concertation na wanamemba wote wa shirika jipya la kiraia tumeenda kuiairisha. Tumeiairisha kwa siku ya ine, itakuwa jeudi. Hiyo marche pacifique ambayo iko na lengo ya kwenda kuomba kurudishwa kwa makazi ya ujenzi wa barabara namba 5. Kama gisi mnajua hapo awali tumebomolewa manyumba mjini Uvira katika lengo la kuweza pour que tupate barabara, na tunashukuru ampasa raia yote ya Uvira ambayo tumeungana mkono ubagaunaga pour que tuweze kuomba barabara. Na katika hali hiyo ya kuomba barabara, acha niseme ya kwamba ni muda mwingi sana ambapo tulikuwa tukiomba hii construction wala rehabilitation ya route nationale numero 5, ambapo tumekwisha kufanya maandamano mingi sana ajili ya kuomba hiyo barabara.
Kama maandamano ngapi?
Haiwezi kosa maandamano kama vile 9. Tunamshukuru kwanza kiongozi ambaye haiko tena, ambaye ni coordonnateur honoraire Mheshimiwa Andre Byadunia, kwa sababu wakati alikuwa angali muratibu wa shirika jipya la kiraia tumefanya maandamano kama vile 7 8 hivi pamoja na yeye, na hii sasa itakuwa maandamano à peu près ya 9. Donc barabara tumeanza katika maandamano, ninaona ya kwamba labda itaisha pia katika maandamano. Tunamshukuru kiongozi Andre Byadunia kwa effort zote ambazo amezifanya ili tupate barabara, na tunashukuru pia paske kupitia effort na raia yote pamoja, na waza leo tutaenda kufanyikishwa barabara. Acha pia tushukuru wote ambao kila mtu amecontribuer d'une manière ou d'une autre pour que tupate hii barabara, na leo imeanzishwa ujenzi. Cha mshutuko ya kwamba wakati ujenzi umeendelea na tukafurahi na tunashukuru aussi pia mpasa gouvernement congolais ambayo leo inaongozwa na Rais Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa hii nchi, kwa kukumbuka raia ya Uvira ambayo inakuwa raia ya ba resistant, parce que ni tete resistance ya wakaji wa Uvira.
Ndio
Najua ya kwamba leo wadui wa Rwanda wangekuwa tayari washakuwa Kinshasa, lakini kwa sababu watoto wa Uvira ambao tunashukuru ampasa en particulier wazalendo ambao ni watoto wetu ambao wamekubali donc kushika silaha ili kudefendre udongo wetu, na pea sonam hayati General Rukumeta ambaye tutamzika hapo lundi, antuka ili tudefendre udongo wetu. Na ya mshituko tukakuja kusikia ya kwamba entreprise yenye ilikuwa inafanya ujenzi imeandika kibarua ya kwamba makazi za ujenzi zinashimamishwa kwa kukosa pesa. Basi tumeanza macontact ku niveau ya Kinshasa na wakuu viongozi, na tunamshukuru aussi pia mratibu Mafikiri Mashimango na raia yote ya Uvira, kwa sababu sote tunaungana ili tuweze kuangalia namna gani tutapata barabara.
Kisa cha maandamano, twende kwenye point. Kisa cha maandamano kusema hakitakuwa siku ya kwanza.
Kisa cha maandamano ni tatizo ya kilio, tatizo ya kilio ya Ya General Rukumeta, parce que ça fait au moins une semaine leo sasa naeneza nawaza juma moja anafariki, na hiyo njo ilikuwa kisa. Tulikuwa tunawaza ya kwamba mazishi itafanyika leo siku ya posho, mais malheureusement, notre grande surprise, tukakia sikia circulaire tena inapita ya kwamba inataka kuwa siku ya kwanza.
Ya posho.
Alors tukaona ya kwamba hatuwezi kufanya activité mbili kelimoya, donc na et pourtant que ni activité zote kabambi kabisa kwa kuhonorer notre général ambaye hayati marehemu Général Rukumeta. Tukasema ya kwamba tuairishe maandamano, tuitie siku ya ine, alafu siku ya kwanza tulie pamoja tuzike général wetu ambaye amekubali kabisa kukufia nchi yake. Voilà, njo ilikuwa motif ile. Tunaomba raia ya Uvira donc kutusamehe kwa ile report, parce que wakati tulikamataka siku tulikuwa dans une réunion kabambi kabisa ku meeting ya Kavimvira, na wakati tuliona kituko kwense hatuwezi kwa kumheshimisha hayati tuitie siku ya ine. Donc tunaomba raia yote kabisa ya Uvira kuweza kujimobiliser lundi kwa kuzika marehemu, na siku ya ine twende tudéposer memorandum yetu ku gouvernorat ya province ya Sud Kivu yenye iko hapa Uvira provisoirement, pour que tuambie Kinshasa ya kwamba na raisi kama tunataka reprise ya matravaux, na kama matravaux hazianzi après kudéposer mémo, tutakamata kama siku ine. Donc njo ilikuwa azimio ambayo tumekamata mu réunion. Tutakamata tutaenda ku désobéissance fiscale, c'est-à-dire hakuna uchumi, hakuna pesa hata un franc yenye itatokaga tena hapa inaenda appuyer gouvernement provincial, non plus gouvernement national, mpaka wa comprendre ya kwamba raia ya Uvira tunakuwa na besoin ya barabara.
Bwana Fredi, haiwezi kuwa government iliwashinda ujanja fulani, maana walikuwa wanapangilia mara ya kwanza walipangilia siku ya tatu, wakageuza siku ya posho. Mwele siku ya posho, wakati walisikia maandamano siku ya kwanza, hasa nao wanapita wanapangilia kabisa iwe siku ya kwanza. Haiwezi kuwa government iliwashinda ujanja hapo kwa kukwepa hiyo maandamano.
Mimi nawaza jusque là hakuna unjanja na hakuna mwenye anaweza kuwa mjanja kuzidia raia. Hakuna. Kama government iko pale ni ajili ya raia. Ni kweli tunakuwa na wadirigeants wengi kabisa wanakuwa wa inconscients wenye hawana zamiri, lakini najua ya kwamba kama ule unjanja wao wenye wewe unaisema ni unjanja itafika mwisho. Tunairisha siku ya ine, alafu mena kama mazishi haiendi siku ya kwanza na wanasema kenono mazishi mena itafanyika siku ya ine, ni pale mena tutaitisha raia kufanya kupita kumengine, lakini jusque là motif yenyewe wako wanasema ya report ni parce que gouvernement Kinshasa, kama hayati angekuwa alishazikwa, lakini gouvernement ya Kinshasa ikasema ya kwamba wangoje délégation na gouverneur de province ambaye ni Excellence Purusi Jean-Jacques Purusi, professeur Jean-Jacques Purusi hayuko hapa Uvira, iko Kinshasa kwa mazungumzo fulani fulani ya kikazi. Alors tunawasubiri, walisema kiwa wasubiri mbele mazishi fanyike, ndio maana tunaambia jusque là hakuna unjanja, na kama unjanja itakuwa tutaona. Donc sie tunisha fanya report juu ya kuheshimisha, haiko juu ya government ya Kongo, hapana, ni juu ya kuheshimisha général wetu hayati pour que tumzike sote na honneur. Mena kama banaenda banatia tena jeudi pale, mena tutacomprendre ya kwamba kuko unjanja, na waza raia tutakutanana tena na tuna réfléchir nini ya kufanya na on va voir. Na waza hakuna kile kinaweza kutushinda sisi raia.
Kwenye ofisi ya Gisaro inasemekana aishamalizana, alimalizana jana na watu wa Eska wenye wanatengeneza barabara. Sijui kama hiyo habari unayo.
Bwana mtangazaji, mambo yenyewe inapitikana mwa hii nchi inakuwa sa vile ni comédie, ni théâtre. Ni théâtre pourquoi? Parce que ukisikia mambo yenyewe yanasemewa kwenye mtandao, kwenye media, kwenye social media, sijui kwenye mitaani, utasikia ya kwamba pesa tayari government imekwisha kuzitoa.
Ndiyo.
Et pourtant ma information tushafanya mafilature, tusha vérifier, tushauliza wahusika, hata wa entreprise wanasema que jusque là hakuna pesa yenye zishatoka. Donc vyote vyenye viko vinasemeka ni rumeur, ni rumeur na ni mbinu za Kufragiliser activité pour que isifanyike, pour que pression wapunguze pression, lakini tunaambia ya kwamba wale wote ambao wako wanafanya vile ni wadui ya Kongo. C'est pourquoi tunaambia peuple congolais kujidesolidariser na ile marumeurs, kujidesolidariser na wale watu ambao wanakuwa waenemi wa barabara. Nimekusha kuambia ya kwamba maandamano mengi sana tumeyafanya, c'est-à-dire pression kama tunapata barabara leo, sababu pression ya raia, sababu pression ya raia imekuwa mingi. C'est comme ça que le gouvernement congolais ilidécider kutupatia barabara. Ndio maana nasema ya kwamba raia ya Uvira tuwe soudés, tuwe pamoja, tukuwe unis pour que tuweze kurevendiquer. Jusque là hakuna pesa ambayo imekusha kutoka, na sisi indicateur mbili ambazo zitatuambia kwamba pesa tayari zimekusha kutoka. Indicateur ya kwanza, entreprise iliwezaka kuandika kibarua ya kwamba inashimamisha makazi compte tenu na suite ya maaléas. Maaléas c'est-à-dire ni kukosa pesa, na katika indicateur ya kuvérifier ya sisi raia kuvérifier ya kwamba pesa tayari zimeweka kwenye konti ya entreprise, batafanya tena ile circulaire kuwaambia watumishi ke warudie kazini na makazi zinaanza.
Lakini wako na mwanga maji, wako na mwanga maji, wako na mwanga maji barabarani,
Na ukifata ile circulaire, ile barua inasema service minimum. Service minimum, c'est-à-dire watumishi wengi wamerudishwa nyumbani, donc ni ile kazi tu ya kumwanga barabara, ya kumwanga maji barabarani ndio imebaki, na ile sio kazi, hakuna ni mashine, hakuna, donc ni gari tu ina iko kama vile hata na mimi mzalendo, kila mtu anajua Uvira tuko wazalendo na anajua degré gani ambayo tunapenda Uvira na tunatumikia Uvira, na mimi naweza kuwa na gari yangu napita barabara naanza mwanga ile, c'est tout à fait normal.
maji. Kwa nini munaita Jean-Jacques Purusi Magufuli? Kwa nini?
Bon, mimi binafsi, unajua hii nchi ni hatari. Personnellement sijui wenyewe wanamuita. Unajua hii nchi ni ya wacomédiens na mia raia ya Uvira na raia yote ya Congo tuévite ile yenye wanaita fanatisme yenye iko aveugle. C'est-à-dire Magufuli mwenye jina kama mwenye tulikuwa tunajua sincèrement na vyenye tuko tuna vivre leo ni tofauti. C'est vrai, government, liwali wetu wa jimbo anasema mengi sana, mais mengi anayoyasema hayatimizi. Presque akisema 100%, akitimiza ni 10%, ni 5%, surtout mu ville yetu ya Uvira na zingine fasi. C'est vrai, niko na matémoignages za mingi sana Katongo, sijui kule Kabimba sasa atajenga, atatia kilalo parce que kuna kilalo ni vya mingi sana.
Ni vingi sana. Ndio maana nilikuuliza kwa nini mumuite Magufuli, maana tukiangalia hapa Uvira, yani hakuna hata faida moja ya government tushaipata. Nikizani ni hivyo.
Wengine wenyewe wanamuita Magufuli wanajua tatizo gani juu ya nini wanamuita Magufuli, lakini mi binafsi Magufuli ndio mimi nimesema fanatisme aveugle.
Au jua kwa parti moja.
Magufuli ambaye mimi nimemjua rais wa Tanzania antuka na Magufuli mwenye soi-disant leo tuko tunaita Magufuli ni tofauti. Ningependelea kuambia raia ya Uvira, c'est vrai, c'est notre gouverneur de province, na tunaomba entourage yake, donc cabinet yake, watu ambao wanamjongelea kila mara wako wanamwambia, wako wananoter parce que liwali wa jimbo anasema mengi, mais mengi hayatendi. Acha ni préciser ya kwamba ici récemment alifika hapa akasema ya kwamba parce que wakati kulikuwa ministre des droits humains, ministre national, akasema ya kwamba kutakuwa pesa gouvernement provincial ambayo itapatia itaaccompagner ile vitu ambavyo vidogo ambayo ministre alisema pesa kidogo, mais jusque là hiyo pesa haiyakwaga.
Ndio.
Donc vitu mengi sana kulikuja chakula kidogo yenye ilitoka donc kwa ministre national wa droits humains, mais chakula kidogo.
Na chakula. Na chakula. Ndio. Hata wewe mwenyewe unaweza kununua.
Effectivement, ndio maana nilikuambia ya kwamba ile watu wengine wanamuita sijui Magufuli, bo wanajua kwa nini wanamuita Magufuli, mais donc c'est le contraire, hawamuiti Magufuli kwa sababu ya ile matendo ambayo rais mwenye jina alikuwa anafanya.
Au ni contraire.
Peut-être wanamuita Magufuli pour que waweze kumtraiser ile tu, mais hawamuiti Magufuli vraiment digne de son nom, digne du propriétaire wa jina. C'est pourquoi tunaambia raia ya Uvira tuache Fanatisme aveugle. Donc ile kukuwa tunafanya ile fanatisme ndio iko nafanya leo wakuu viongozi kuweza kutuprofiter bitu ambayo wangetufanyia, donc inakuwa contraire. Donc c'est pourquoi tunaita uzalendo wa kila mtu pour que tuangalie namna gani tunaweza kutoka kwa hii hali ya dépendance ya wakuu viongozi.
Nikikumbuka diskuru moja kiongozi Kalonzo alisema watu wako nafanya masociété civile ili wapate pesa. Sijui hiyo ni uhakika au ndio maana mnaanza fanza manifestation ili mwangalie kama gouverneur anaweza kuanyulia kidogo kidogo.
Ndugu mtangazaji, hata nikwambia kwamba leo Uvira hakuwezi kosa karibuni société civile 20 na katika ndio nataka nikwambie tatizo, na katika hali hiyo wakuu viongozi wanachangia 100%.
Kwa nini?
Donc kila utajikuta leo kila mkuu kiongozi iko na société civile yake mfuko, kila mkuu kiongozi iko na société civile yake mfuko. Na ukiangalia, c'est vrai, hapa Uvira mimi siwezi kujitapa ke shirika jipya la kiraia ni société civile yenye iko bora, lakini mimi najua ya kwamba ukafanya sondage, unauliza raia ya Uvira, eske munajua société civile ngapi ambazo zinakuwa kwenye malengo ya raia? Na waza hawezi pata mbili kati Muvira. Ukipata moja ninajua ya kwamba inaweza kuwa shirika jipya la kiraia.
Moja kwanza mliingiza tatizo kwanza ya mafuta kwanza kuongezeka pesa. Muliambia government muache mafuta iwe navuka Burundi. Hapo hivyo kabisa mara moja mafuta ikapanda juu kabisa. Hadi kwa saizi bei haiko sawa, mara ipande mara ishuke. Société civile ndio iliingiza hiyo kitu. Nikizani hapo unaelewa hii.
Acha niseme ya kwamba d'ailleurs acha leo tufélicite wachuruzaji wa ile mafuta, kwa sababu ukiangalia hali ambayo tulikuwa tushakuwa nayo mwezi yenyewe ilipita na parce que kuna wakati lita moja imefika ku 12,000 francs congolais na 15,000 francs congolais, na hapo kuipata, c'est-à-dire inakuwa kama vile shindano huko na c'est vrai ni mwai siku tatu siku mbili ambayo tena kuna kwa changement ambayo litre ilifika kumwisho kusei ya 4000 francs congolais, na hapo watu wameona ya kwamba c'est vrai tumeteseka, mais tunaendelea kupiganisha parce que litre ilikuwa ishafika ku 2300, 2400 francs, 2500, na hiyo ambayo tumeshukuru kwa sababu société civile inakuwa partenaire wa serikali ambayo anafanya vizuri, unamshindikiza, na akifanya vibaya unamrudisha kwa réseau.
12,000 ndio. Asante sana Fredi Mndeba, sijui neno lako unaweza kaambia wazalendo na brutale hapo kumzika generali. Najua tu brutale wazalendo watakiamusha tu. Sijui unaweza kawaambia haya kumazishi
Bo, asante. Unasema brutalité, acha mimi ndasema kama haiko brutalité, ndugu mtangazaji, haiko brutalité juu ya nini? C'est vrai, hayati Rukumeta alikuwa kiongozi mwenye alikuwa tellement modèle, tellement sage, paix à son âme. Najua ya kwamba Uvira tumepoteza, Sud Kivu tumepoteza, Kongo yote nzima tumepoteza kabisa kiongozi ambaye alikuwa shujaa. Hiyo unasema brutalité, hapana, haiko brutalité. Najua kitu ambacho watakifanya itakuwa katika kumbukumbu, kwa sababu ile itakuwa ni siku ya mwisho kumuona hayati General na kufanya cérémonie yake ya mwisho, lakini sisi kama vile viongozi tunakuwa na wajibu, tumekusha kuona viongozi kuambia namna gani waangalie comment ils vont maîtriser wale wa ndugu, kwa sababu kutakuwa watu wengi wengi sana na wengi wanakuwa wenye kugonjwa na kadhalika.
general. Tunajua hivyo
Donc mi nawaza ya kwamba haiko brutalité, itakuwa ni kumbukumbu kama watapiga masasi, mais tunajua ya kwamba watamuzika kwa heshima kanuni za kijeshi ambazo watazifanya, na waza watatembelea ile kanuni.
kwa heshima za kijeshi. Sijui unaweza ambia raia nini? Raia unaweza ambia raia nini kwa mazishi?
Kwa mazishi raia ya Uvira tunasema ya kwamba siku ya kwanza antuka raia yote ya Uvira, raia yote ya Uvira kama tunajua ya kwamba wanatusikiaka, kila mtu afunge kazi yake na twende kumzika général wetu Mazishi itafanyika, cérémonie za mazishi zitafanyika hapa Murute na Kabaka hapa kukitereke Kabambi, na tungeambia raia yote haitakuwa kwa zuri nani yenye installation iko inafanyika hapa juu hapa Kiaya, donc Murute na Kabaka hapa kukitereke Kabambi njo kwenye ma installation ziko zinafanyika.
Nasikia wana rapporte kwa zuri, sijui kama ni hivyo. Ndio,
Kama programme itabadilika, naweza tutaambia raia, mais mpaka saizi niko nakwambia njo kwenye cérémonie zitafanyika. Tunaambia raia ya Uvira, wa baba, wa mama, sote vijana, sote kabisa, siku ya kwanza donc tujikute Uvira yote tuko kwenye mazishi na face du monde, na wadui waone ya kwamba antuka mwenye amefariki ilikuwa ni Kigogo. Na tunaambia raia ya Uvira kwamba c'est vrai tumepoteza, lakini tulipotezaka Emery Patrice Lumumba, après yeye kwenda kukazuka mwingine ambaye ni Laurent Desire Kabila etc. C'est-à-dire nawaza ya kwamba Rukumeta ameenda, mais wa Rukumeta hawakwenda, wengine wa Rukumeta wataota.
ndio.
Tufarijike na waza la lutte continue mpaka gisi tutafukuza adui ambaye anakuja kutunyang'anya.
Ili kugomboa nchi lazima damu imwangike. Sijui neno la mwisho naweza ambia government nini na gouverneur mwenyewe Magufuli
Ni kweli. Accent nasema ya kwamba ku recommandation kubwa ku gouvernement congolais ni mbili.
kuhusu barabara.
Kwanza kuhusu situation sécuritaire, recommandation ya kwamba tunaomba appui, waendelee wa renforcer appui kwa wazalendo, paske tunakuwa na wajibu ya kwenda kufukuza adui na tuweze kufukuza adui katika hali ambayo tunakuwa c'est vrai vile mafefe laisser cessez le feu, plutôt cessez le feu, tunajua ya kwamba ni distraction quelque part du fait que adui wanaendelea kuattaquer, na wazalendo wa FARDC tunawaomba wakuwe kitu kimoja na raia yote ya Uvira waunge wazalendo na FARDC, kwa sababu wale watu ni wanaconstituer force moja, wako mtu mmoja, donc watoto wa baba moja na wa mama moja. Na tunaomba pia raia yote ya Uvira kuweza kuunga wale watu mkono, donc collaboration parfaite entre wazalendo na FARDC, na tunaomba aussi collaboration parfaite entre wazalendo na FARDC. Na recommandation yangu ku gouvernement congolais par rapport na barabara, tunajua ya kwamba Uvira ni ya watu wa résistants pamoja na Fizi. Tulirésister mwa ile hali na tunaomba gouvernement kuweza kuturécompenser hii wakati wanatujengea barabara, paske kama tumejishimameko kwa sababu ili barabara iko parmi ma critères, parmi ma vitu ama maéléments zenye zilisababisha sisi kujishimameko. Ndio maana tunaomba reprise sans condition ya matravaux. Tunajua ya kwamba pesa nyingi, milioni mingi ambazo iko na kuwa détourné par la plupart des dirigeants congolais. Tunaomba ya kwamba barabara kurudishwa, ujenzi urudishwe pour que iweze kutuconsoler na iendelee kutuconsoler davantage. Haitakuwa tu hii, tunajua ya kwamba Uvira leo ni donc ni fasi ambayo iko historique, inajulikana na hata mtoto mdogo mwenye iko tumboni par rapport na résistance ambayo tumefanya. Le contraire, manake wanapenda tu kuchokoza raia, na raia tunaomba tujiprendre en charge, na kujiprendre en charge ni kujisemea, ni kujipigania sisi wenyewe. Ile tu ndio naweza kuambia government ya Kongo. Le contraire, manake hawataelewana na raia ya Uvira, na tunaambia raia ya Uvira jeudi tukue sote kabisa kwa activité pour que tuoneshe serikali ya kwamba tumekwazika, tunakasirika. Na après jeudi nawaza ingine itaendelea donc tutapita mena ku étape ya activité ya désobéissance fiscale, hakuna kulipa ushuru na ku niveau ku taxe impôt ku niveau provincial, y compris aussi ku niveau national, mpaka gisi gouvernement ya Kinshasa ita comprendre ya kwamba Uvira tuko na besoin ya barabara.